Unajua kuwa mkwanja wa Super Jackpot unazidi kupanda na nafasi ya ushindi ni nje nje, bila kusahau bonasi za kutosha, na kwa gharama ya buku tu unacheza na SportPesa. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli au sportpesa.co.tz kucheza sasa.
Need a moment of brilliance here for Liverpool, and it's got it as well. It's absolutely stunning from Luis Diaz.
Three to play for the tie, for the tie, LeBron James.
Have a penalty. Declan Rice in front of the bridge for Ned. It's been saved by Henderson. West Ham United.
Hueni ufungwe na Azam, lakini usifungwe na Yanga wala usifungwe na Simba. Kwa hiyo shughuli sasa na ugumu wa mechi huanzia hapa.
Ni kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni hapa hapa Dodoma TV.
NEWSEXPRESS ndani ya Dodoma TV.
Okay, yes, Jumatano leo kama ilivyo kawaida, mtazamaji wa Dodoma TV popote pale ulipo, ni kualika katika NEWSEXPRESS ya Dodoma TV ambayo inakujia mida yake ndio hii hapa. Yes, ambako tunakuhabarisha yale kimichezo, lakini kiundani zaidi pia kwa upekee wa aina yake. SportPesa, yes, usidanganyike kwamba huwezi kubeti tena kwa sababu mechi baadhi ya ligi zimeisha. No, mechi bado zipo dunia nzima. Kuna mechi nyingi sana ambazo unaweza ukazibetia na ukaendelea kukunja mkwanja wako vizuri kabisa na SportPesa. Na ndio maana nakwambia ukiingia pale sportpesa.co.tz utakutana na ratiba ya mechi mbalimbali leo, kesho, kesho kutwa mpaka weekend pia bado mechi zinachezwa, sio ni wewe tu. Lakini pia pakua app yao ya SportPesa wakati wote una nafasi ya kuweza kubeti kwa sababu ukishakuwa na app ni inakurahisishia baadhi ya mambo kuchukua muda na vitu vingine pia. Labda kuweka tu salio lako basi, na ukishaweka salio unaingia tu na beti na mpango mzima unakuwa hivyo. Kama una simu ndogo, simu kitochi kusajili pia piga nyota 150 nyota 87 alama reli ili basi uweze kubeti kwa usahihi na kwa ubora na SportPesa. Naitwa Matareka Junior, kamera ipo mkononi mwa Director Noah. Yes, tunafahamu kwa sasa Yanga kesho Alhamis ndio wataondoka kuelekea pale Algiers nchini Algeria kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa marudiano fainali ya pili dhidi ya Usma ama USM Alger. Mchezo ni weekend hii tarehe 3, sio? Mchezo unaenda kuchezwa na utakuwa unahitimisha michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu, kwa sababu itakuwa fainali ya mwisho. Yes, tunafahamu Jumapili fainali ya ligi ya mabingwa Afrika pia nayo itachezwa. Yanga na USM wanacheza Jumamosi, alafu Jumapili yes, ni Wydad Casablanca dhidi ya Al Ahly, fainali ya kwanza ambayo itaenda kuchezwa pia kwa ajili ya kuanza safari ya kumaliza pia msimu wa ligi ya mabingwa Afrika baada ya Jumamosi kutangulia fainali ya shirikisho na malizika. Baada hapo mchezo wa kwanza wa fainali ya ligi ya mabingwa Afrika pia nayo itachezwa kati ya Al Ahly dhidi ya Wydad Casablanca. Hao ni wana fainali wawili ambao msimu uliopita pia walicheza fainali na Wydad akashinda, ilikuwa fainali moja. Yes, ilichezwa pale Mohamed 5 nchini Morocco, lakini safari hii mtindo umerudi ule ule pia wa fainali moja, sio tena mbili kama fainali mbili sio tena moja kama ambavyo walijaribu kufanya mwaka jana. Yanga wanaondoka kesho, yes, ambako maandalizi ya mwisho yanafanyika na ndege ya mama Rais Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye ametoa ndege kwa ajili ya Yanga kuelekea pale, ikiwemo mashabiki, viongozi pia, wanahabari pia, mpango mzima ndani yake, nao pia watakuwa kwenye safari hiyo ya kuelekea pale nchini Algeria. Simba wao, yes, wamerejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mechi zake mbili za mwisho dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao unafuata kwa Simba kukamilisha ratiba, lakini pia tayari mawindo ya usajili yameshaanza kwa Simba. Nafahamu tutaanza kuzungumza zaidi baada ya ligi zikiisha, usajili ndio utakuwa unashika ama nafasi yake kwa ujumla wake. Hii ni kwa hapa nyumbani Tanzania. Tukielekea katika anga za michezo kimataifa, tunafahamu tetesi za usajili baada ya ligi mbalimbali kumalizika.
Sasa tunaingia katika dirisha la usajili. Jude Bellingham, yes, wakati wote wiki hii ama mwishoni mwa wiki hii ama hata wiki ijayo atatangazwa kuwa mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Real de Madrid. Na wakati Jude anaelekea pale, kuna uwezekano mkubwa sana pia Karim Benzema akaondoka ndani ya Real de Madrid. Benzema amepokea ofa kutoka Al Ittihad ya pale Saudi ama Saudi Arabia. Anataka amfuate Ronaldo ambaye yuko pale tayari Al Nassr. Kwa hiyo ni wapinzani wakubwa. Al Ittihad wamebeba ubingwa wa ligi kuu ya nchini Saudi Arabia. Sasa ni zamu ya Karim Benzema Ustaz ambaye ameahidiwa mengi sana pia akienda pale Uarabuni, sio nchini Saudi Arabia kucheza ligi hiyo ya Saudi. Unajua Saudi wanataka sana ligi yao sasa hivi izungumzwe. Kwa hiyo moja ya mikakati yao na mipango ni kuhakikisha kwamba mastaa wakubwa wanaelekea pale wakiwa bado wa moto. Ronaldo alikuwa anaweza kucheza bado Ulaya, lakini yeye mwenyewe akaamua kwa sababu ya ofa kubwa akaelekea pale Saudi. Benzema pia anamwekea dau kubwa ambalo linamshawishi kwa sababu tayari ana proposal ya kubaki pale Madrid kwa msimu ujao mwingine, lakini yeye mwenyewe ni kama vile anataka kuelekea pale Saudi Arabia akavuna mpunga mnene, kwa sababu nafahamu baada ya soka maisha yanafuata. Sasa maisha kama hujajiandaa kikamilifu kuwa na fedha nyingi za kutosha, inaweza kaleta shida. Kwa hiyo Benzema anashawishika, anaona wakati wake kwenda kuvuna pesa za Waarabu pale Saudia. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana Benzema pia akafuata Ronaldo pale nchini Saudi Arabia. Wapo wachezaji wengi ambao wanatajwa pale pia, Sergio Busquets pia anatajwa, Sergio Ramos na wachezaji wengi ambao wanatajwa kuelekea pale Saudi Arabia. Zamani tulikuwa tunafahamu kwamba wachezaji wengi walikuwa wanakimbilia, wanapokea ofa za Uchina. Yes, China na Marekani, lakini zaidi China na Japan kuna kipindi, lakini kwa sasa ile mpango kwenda China, sio Marekani ama wapi, sasa hivi haupo. Sasa hivi wachezaji wengi naamini wataelekea sana wengi Saudi Arabia. Ronaldo alifungua njia za wengine, sasa ni wengine wakina Benzema nao watafuata kuelekea pale nchini Saudi Arabia. Mbali na hiyo pia, yes, kwa timu mbalimbali za England pia tunafahamu usajili pia, timu wachezaji wengi sana wako pale Leicester City ambao wanatajwa kwenda timu tofauti tofauti. James Maddison, Youri Tielemans, Jamie Vardy na wengine kina Medi, yani wengi ambao wataondoka ndani ya timu hiyo kuelekea timu nyingine tofauti tofauti, na hapo ndipo ambapo tunaamini dirisha usajili linaelekea kuwa wazi. Kwa hiyo wachezaji wengi watahama kutoka huku kwenda sehemu nyingine kwa ujumla wake. Mbappe tayari ashasema kwamba aondoki PSG, atabaki akiwa pia mchezaji bora wa ligi kuu ya Faransa kwa msimu wa 4 mfululizo. Yaani Mbappe amechukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ufaransa Le Championnat mara 4 mfululizo. Iko namna hiyo. Kwa hiyo yako mengi sasa kwenye usajili mbalimbali duniani. Spalletti kwa pale Napoli anaondoka na Luis Enrique anatajwa kuelekea pale nchini Italia kuinoa timu ya soka ya Napoli. Japo Enrique pia yeye anaeleza kwamba anatamani zaidi kwenda nchini Uingereza. Timu gani hatujui, tutakwenda kujua mbele ya safari. Lakini pale Chelsea kocha mpya Mauricio Pochettino ameshaweka wazi ambao anahitaji baadhi na ambao hawahitaji. Miongoni mwao ambao amesema kabisa muhitaji ni Joao Cancelo ambaye ametaka aondoke aelekee kwenye klabu yake ya Atletico de Madrid, na wachezaji wengine wengi ambao naamini watafunguliwa njia za kuondoka. Anataka aanze upya wachezaji wake ambao yuko nao. Denis Zakaria pia ameambiwa rudi Juventus na mengine mengi ambayo yapo kimataifa. Tutakwenda kuzungumzia zaidi kila siku zinavyozidi kwenda mbele, tutakwenda kuzungumza zaidi. Tumepewa nguvu kubwa sana na SportPesa ambao ukiingia pale sportpesa.co.tz unakutana na mechi nyingi bado zipo kibao. Usiambiwe na mtu kwamba ligi zimeisha ama vinginevyo huwezi kubeti. No. Una nafasi ya kubeti bado SportPesa. Piga nyota 150 nyota 87 alama reli uweze kubeti. Pakua pia app yao SportPesa wakati wote ili basi uweze kubeti. Naitwa Martin Kajuni, nyuma kamera Director Noah. Asante kwa kutazama show siku ya leo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, bye bye.